Kwenye wangu na Dr. Mohamed Hamisi tupige na story namna ambavyo ameona thank you zinazoendelea kwenye klabu yake ya Simba Sports Club, ikiwa ni mfululizo wa wachezaji wanne: John Raphael Bocco, Saido Ntibazonkiza, Shaban Idi Chilunda pamoja na Jose Luis Miquissone, ambaye watu wengi walishtuka kuona thank you ya Konde Boy. Dr., tuko vizuri?
Niambie, niko poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Hiki kinachoendelea kwenye klabu ya Simba ndio hiko ambacho nyinyi mnakitaka?
Ni mojawapo ya matakwa ya wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba kuona timu yao inarejea kwenye makali ambayo wanahisi yamepotea kwa misimu hii mitatu. Klabu ya Simba, klabu namba 7 barani Afrika kwa ubora, inapaswa kuwa wachezaji wazuri, wabora, wakubwa ambao wataibeba klabu hii mabegani na kuifikisha kwenye nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi ni wapi? Kwanza kurudisha vikombe vya klabu ya Simba ambavyo vilikuwa vimepotea kwa misimu mitatu. Lakini pili, kutawala soka la Afrika. Manake kama lengo ni kuwa klabu namba 1 barani Afrika, kwa hiyo hakuna exception, lazima uchukue ubingwa wa Afrika. Sasa ili uweze kufika kuchukua level za ubingwa wa Afrika, lazima uwe wachezaji ambao wana kaliba hiyo, wanaweza kukupa huo ubingwa, na ndio maana unaona thank you zinaendelea. Tunashukuru kwa hicho ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba kwa kuwaacha wachezaji wote wale ambao wanaona hawawezi kutufika kwenye nchi ya ahadi. Mimi niwapongeze watu ambao wanahusika na hizo thank you zinazoendelea, nao pia na maono kama ya kwangu au na jicho kama la kwangu kwamba fulani hatoshi, fulani hatoshi. Wao yes, mpaka dakika hii John Raphael Bocco, fantastic captain, mchezaji bora wa muda wote ndani ya klabu yetu ya Simba, mfungaji bora wa NBC Premier League akiwa na magoli zaidi ya 158 kwa misimu 15. Amefanya makubwa sana ndani ya klabu ya Simba na taifa kwa ujumla, kama akiwa kama mchezaji national team, lakini pia club wise, maana yake klabu ya Simba. Tumtakie kila laheri kule alikopelekwa kwenye kuwa kocha wa timu za vijana under 17 ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo wamemtoa kwenye senior team kama mchezaji, lakini anapelekwa kama kuwa kocha kwenye kutuzalishia wachezaji bora kama yeye alipokuwa bora kwa ajili ya future ya Simba iliyo bora zaidi. Kwa hiyo nishukuru, lakini pili nimshukuru Jose Miquissone ambaye amepewa thank you jana majira ya saa 11 kwa mchango mdogo ambao ametupatia. Tumekuwa naye msimu uliopita, alitangazwa, nakumbuka ilikuwa ni siku ya Mwananchi Day kama nakumbuka, mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 6 ndio alitangazwa kuwa mchezaji rasmi wa klabu ya Simba mara kutoka National R akarejea tena ndani ya klabu ya Simba. Ni zaidi ya dola 300,000 zilitumika kumrejesha ndani ya klabu ya Simba. Unaweza kuona ni thamani kiasi gani ambao walimpa. Ni mchezaji ambaye tulikuwa matumaini naye makubwa sana kwamba wao sasa amerejea, atakuwa ni mchezaji bora na mzuri na atakuwa ni msaada mkubwa sana ndani ya klabu ya Simba, lakini matarajio yamekuwa ndivyo sivyo. Amekuja ndani ya klabu ya Simba amekuwa na kupwa na kujaa sana kwamba sometimes yes, sometimes no. Kwa hiyo niseme tu kuchukua nafasi au kumpa nafasi nyingine aende huko anakokwenda ni jambo jema, kwa sababu kwa malengo makubwa ambayo klabu ambayo wanayo ndani ya klabu ya Simba, kuna tension kubwa sasa hizi unaona inatoka kwa mashabiki, kuna pressure kubwa inatoka kwa wanachama, kuna pressure kubwa inatoka kwa mashabiki ambayo inahitaji klabu hii kubwa irudi kwenye makali yake. Sasa unabakia mchezaji kama Luis Miquissone ambaye hana ile positive impact kwa ndani ya uwanja, lakini unaona leo anakupa kitu kizuri, kesho hakupi kitu kizuri, hana muendelezo, maana yake consistency, maana yake bado unaendelea kujigombanisha wewe na wanachama wako, kujigombanisha wewe na mashabiki wako, kwa sababu washaona kabisa hapa timu hii inahitaji kujengwa upya, yaani timu ambayo inatakiwa kufumuliwa na kujengwa upya. Kwa hiyo ndio maana unaona maamuzi magumu kama haya uongozi wa klabu ya Simba unachukua kuwaacha wachezaji hao ambao wanaona viwango vyao vime flop, haviwezi kufika mbali zaidi hapa. Kwa hiyo niseme tu ni jambo jema na sisi tumepokea. Mimi binafsi Dr. Mohamed Hamisi nimefurahi kwa sura mbili, kama mchambuzi wa soka nchini Tanzania wa masuala ya kimichezo, lakini nimefurahi kwa sura nyingine kama mshabiki wa klabu ya Simba hii na mwanachama ambaye nimesimamishwa kujihusisha shughuli mbalimbali ya klabu ya Simba. Unaona vizuri? Kwa hiyo nimefurahi. Kwa hiyo nimesimamisha kujihusisha shughuli mbalimbali za klabu ya Simba na nimetii hilo, lakini nimefurahi kwamba hawa wameachwa. Sasa tunaiona Simba bora itajengwa na wachezaji bora watakaosajiliwa, wachezaji wazuri kwa ajili ya kurejesha makali na ubora wa klabu namba 7 na Afrika kwa ubora. Nimefurahi sana. Lakini pia Shabani Idi Chilunda ni moja ya thank you ambazo zimenipa faraja kwa pamoja na kwamba alikuwa ashakwenda kwa mkopo dirisha dogo kule KMC, lakini hata ujio wake ndani ya klabu ya Simba, mimi ni mmoja wapo watu ambao niliupinga vikali ujio wa Shabani Idi Chilunda. Hakustahili kucheza ndani ya klabu ya Simba kwa ubora ambao Simba inao, kuwa na mchezaji kama Shabani Chilunda alikuwa hatoshi bado Mchezaji wa kutumainiwa na klabu ya Simba. Kwa hiyo ni sajili ambayo ilifanyika tu kwa kukurupuka tuseme, au kwa kutozingatia baadhi ya vitu muhimu vya usajili, matokeo yake tukawa nayo. Lakini kumwacha moja kwa moja kwangu mimi ni big yes, na nawapongeza walioamua kumwacha moja kwa moja ili akatafuta malisho sehemu nyingine. Na sasa nadhani watakaokuja tunatumaini watakuwa bora zaidi ya hawa. Kama hawa tuwapiga kelele wameachiwa, basi wanaosajiliwa wengine waje wawe bora zaidi ya hawa ambao tumewaona na wamepewa thank you.
Dr., thank you bado zinaendelea, sio mwisho. Unaiona thank you ya wachezaji gani wengine wa Simba?
Paul Jobe, hiyo thank you naitegemea na naisubiria kwa hamu. Ameferi na ameshindwa kuonesha makali tangu amesajiliwa na kikosi cha Simba. Lakini naiona thank you ya Henock Inonga Vane Banka. Hiyo ni thank you pia ambayo natarajia kuiona. Lakini thank you ambayo pia natarajia kuiona ni Kennedy Wilson Juma, natarajia kuiona hiyo thank you. Lakini thank you nyingine ambayo inaweza katoka, natarajia kuiona ni thank you ya Kanuti, anaweza akaachana na klabu ya Simba. Kuna tetesi hizo kwamba anaweza akaachana na klabu ya Simba, lakini pia kuna thank you nyingine anaweza ikatokea ni thank you ya Willy Essomba Onana, inaweza ikatokea. Yes, kwa hiyo hizo ndio thank you ambazo mimi nazitarajia, lakini kuna thank you moja ya kiungo inaweza pia ikatokea. Kwa hiyo Babacar Sarr pia naye inaweza katokea thank you, lakini kuna thank you pia nyingine ya kiungo wa ndani inaweza pia naye ikatokea.
Babacar Sarr.
Kwa hiyo binafsi niseme ni mzawa, lakini kwa hiyo binafsi niseme kama tutasafisha maeneo hayo kwa mahitaji ya Simba. Simba ina mahitaji yapi?
Thank you ya Manula ipo.
Na thank you ya Manula. Mimi Manula akipewa thank you kwangu ni big yes, na nitafurahi sana akipewa thank you. Niwe tu mwazi kwamba mimi nitafurahi sana Manula akipewa thank you. Nitafurahi na sababu zangu za msingi. Sitaki kuziweka wazi, lakini nitafurahi kwamba akipewa thank you. Wabaki waliopo ambao wana uchungu na mapenzi mema ya kutumikia klabu yao kwa uaminifu mkubwa. Lakini niseme tu mimi binafsi natamani kuona kamati ya usajili ambayo imepewa rungu, na inasemekana mzee wetu Crescentius Magori ndio mwenyekiti wa kamati hiyo. Inasemekana kama yeye ndio mwenyekiti, kama ndio hivyo yeye ndio mwenyekiti na jopo lake, basi watuletee wachezaji ndani ya klabu ya Simba ambao watakuwa ni mahitaji sahihi ya timu hii. Simba ina mahitaji matano kiufundi. Kwanza inahitaji central striker, mshambuliaji mzuri ambaye atakuwa ni goal getter, ambaye atapata nafasi tano za wazi atafunga tatu mpaka nne. Sio mchezaji ambaye anafunga nafasi anapata tano, anafunga nafasi moja au hafungi kabisa. Nakupa mfano, ukiangalia mechi ya National R na Simba ambao sisi tulifungwa bao moja hapa na Kok yule kiungo wa National R, tulipata nafasi 11, uongo? Kwenye eneo la ushambuliaji. Kama tulipata nafasi 11 kwenye eneo la ushambuliaji, hatukufunga goli hata moja, maana yake la ushambuliaji tuna mapungufu makubwa kwenye eneo la kumalizia, maana yake final finishing hatuna. Lazima tupate mchezaji mzuri bora anayeweza kumaliza tatizo hili la ufungaji. Michael Fred Kouablan peke yake hatoshi, lazima aongezewe watu kufanya naye kazi, washambuliaji hatari ambao wataipa assurance club ya Simba kwenye kufanya good finishing kwenye eneo la mbele. Hiyo ni eneo la kwanza kufanyia maboresho. Eneo la pili la kufanyia maboresho ni playmaker namba 10. Kama unamwacha Saido Ntibazonkiza, maana yake klabu ya Simba namba 10 tubaki naye nani? Chama. Hatoshi peke yake, lazima atafutiwe mtu ambaye anaweza kuongeza eneo, anaweza kuongeza nguvu kwenye eneo la playmaker, maana yake kiungo mshambuliaji, ili nafasi chance creation, nafasi nyingi zitengenezwe kwenye idara ya ushambuliaji, na hatimaye tuwe na timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi na kuzitumia vyema kuconvert kwenda kwenye magoli. Unanielewa? Hiyo ni eneo la pili la maboresho kwenye kikosi chetu. Eneo la tatu la maboresho kwenye kikosi cha Simba ni eneo la kiungo cha chini. Bado hatuna typical real defensive midfielder wa kiungo wa ulinzi wa ukabaji ndani ya klabu ya Simba ambaye atakuja kutibu majeraha ya eneo la ukabaji, ambayo kazi yake kubwa ni kuilinda back four, mstari wa mwisho wa uzuiaji usifikiwe na hatari. Unanielewa? Tunahitaji pia eneo la kiungo lifanywe maboresho. Lakini eneo lingine ambalo tutakafanya maboresho ni eneo la fullback ya kulia na ya kushoto. Mohamed Hussein Zimbwe Junior wao, yes, ni mchezaji bora sana kwa misimu mingi, lakini yuko peke yake kwa kiwango kama kile, anatumika peke yake. Hata mechi za friend match anapangwa yeye, hata mechi za Boboraza atapangwa Mohamed Hussein. Ni mchezaji bora ambaye tuendelee kuwa naye msimu ujao, tumprotect, tumbakishe, lakini tupate mchezaji mwingine mwenye quality kama ya kwake au ya kumzidi yeye ili aje kushindana naye namba. Na lengo sio baya. Lengo ni kuifanya kila idara ya klabu ya Simba, ya kikosi cha Simba, iwe na watu hatari wawili au watatu ambao wanaweza kuibeba timu mabegani. Akitoka Mohamed Hussein Zimbwe Junior, anakuwepo mtu mbadala chuma kweli kweli ambacho kinaweza kufanya vizuri zaidi ya Mohamed Hussein. Kuna eneo pia Shomari Kapombe the same hivyo, papo na namba mbili bora mzuri ambaye atakuwa na ubora kama si zaidi ya Shomari Kapombe, baada ya mara tatu zaidi ya Shomari Kapombe, ambaye kama Shomari Kapombe hayupo kwa sababu za kiafya au za kifamilia au za kiprotocol za kikanuni, apigwa kadi ya njano mbili, basi tunakuwa tunampata mtu mwingine mbadala wake ambaye anakuja kureplace hiyo namba na kudeliver more zaidi ya ile ambayo tunatarajia. Lakini tano, eneo la tano lazima tupate eneo la ulinzi. Unaelewa vizuri? Eneo la ulinzi maana yake eneo la center back. Eneo la katikati ya klabu ya Simba bado ina shida. Na ndio maana unaona tumekuwa kila mechi tuna concede goal. Na ndio maana unaona mpaka dakika hii tupo nafasi ya tatu, tumemaliza nafasi ya tatu kwenye NBC Premier League tukiwa tumezidiwa kwa uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa na Azam. Lakini pointi tufanye tumelingana. Maana yake tupate ulinzi, eneo la ulinzi bora ambalo litakuwa haliruhusu magoli kirahisi. Sio kila mechi tunaruhusu magoli ambayo itatufaa tuwe safe. Ikitokea msimu ujao ubingwa unaamuliwa na magoli, basi tuwe sisi tuna magoli mengi na tumefungwa machache, kama timu ambazo kama leo Azam na Simba tulivyoamuana kwenye nafasi ya pili kwa magoli ya kufunga na kufungwa. Si unanielewa? Do you get my point? Yes. Leni tuangalie kuna eneo la wings wapo, Aubin Kramo umeona yupo bado, lakini Kibu Denis bado anafanya vizuri pamoja na tetesi ya Elie Mpanzu, kama kweli tutampata anaweza kucheza kama eneo la winga, ni mzuri. Naona bado maboresho kama hayo yakifanyika ambayo nimezungumza hapo, naiona Simba bora ambayo tutakuwa na kikosi A kinachoanza kizuri na tutakuwa na kikosi B ambacho tutaanzia benchi kizuri zaidi ya kile ambacho kimeanza, ambacho akitoka mtu anaingia mtu, akitoka chuma kinaingia chuma. Nadhani hakuna opponent ambaye anaweza kaja kutupa shida au challenge kubwa ndani ya uwanja kwa mashindano yote ya ndani na haya ya kimataifa, na hasa kuzingatia msimu huu tunakwenda shirikisho ambako kuna mechi, kuna timu ngumu sana zimeenda kule. Kwa hiyo niseme shirikisho mwaka huu itakuwa ni kubwa kuzidi hata ligi ya bingwa, kwa sababu timu zote giant nyingi zimekwenda kucheza mashindano ya shirikisho msimu ujao. ASEC ambao tulikuwa nao ligi ya bingwa msimu huu wamekwenda shirikisho. Unazungumzia RS Berkane, unazungumzia Zamalek, wapo huko shirikisho, ni vyuma kweli kweli. Unaelewa? Kwa lazima timu ijipange kufanya sajili bora na nzuri ambazo zitakuwa na mahitaji sahihi ya klabu kwa ajili ya mashindano makubwa kama haya, CAF Confederation Cup pamoja na michuano ya ndani. Hicho ndio kitu cha msingi ambacho mimi nakizingatia zaidi.
Dokta, umetaja thank you. Welcome. Na Simba wanahusishwa na wachezaji wengi sana. Za Cuba zinasemaje?
Za Cuba, Yusufu Kagoma, kiungo mkabaji, kiungo wa chini, kiungo wa bori, tayari wameshamalizana na klabu ya Simba huu mwaka wa kwa miaka miwili, manake mpaka 2026. Yusuf Kagoma ambaye alikuwa ni bonga moja ya kiungo cha chini cha ndani ambaye anakuja kujiunga na kikosi cha Simba na atakuwa ni sehemu ya kikosi cha Simba msimu ujao. Hapo kwa upande wa kiungo. Lakini kwa upande wa beki bado saizi kuna mvutano mkubwa. Simba ilikuwa na nafasi nzuri ya kumnasa Lameck Lawi, center back huyu kutoka pale Coastal Union ya Tanga, ingawa nao pia wameingiza sasa, wameingiza choyo sijui au kuna mikono ya watu imeingia, naona kama vile Liedi anataka kuota mbawa, lakini Lameck Lawi ni mchezaji mmoja hapo ambao wamemspot na walikuwa wako tayari kumalizana naye kuja kutumikiana na klabu ya Simba. Mchezaji mwingine anayehusishwa na klabu ya Simba ni Arthur Bada, kiungo wa bori hii, kiungo wa mbali akitokea ASEC Mimosas. Kama weekend hii mambo atakwenda vizuri, anaweza Jumatatu wiki ijayo akaanza kutangazwa Arthur Bada kama kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba, Arthur Bada. Lakini nizungumzie kuhusiana na Jean Charles Ahoua, striker magoli ambaye ana goli 12 na bao 9 akitokea Stella Abidjan. Stella Abidjan ya pale Ivory Coast. Ni mchezaji mwingine ambaye anahusishwa kutoka na klabu ya Simba ambaye binafsi namuona ni mzuri. Ni type ya kina Victorien Osimhen, namna ambavyo anacheza, namna ambavyo anashambulia, namna ambavyo ana overlap, namna ambavyo anaweza kufanya dribbling, namna ambavyo anaweza kutengeneza nafasi, maana yake zile chance creation, namna ambavyo anaweza kutumia nafasi vyema, maana yake kuna nafasi 10, kuna nafasi 5 mpaka 6, yeye atakatia akafunga zote au akakosa mbili au moja. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua anaweza kuwa mchezaji ambaye akaja kusaidiana na Michael Fred Kouablan kufunga funga kwenye eneo la ushambuliaji na kusaidia klabu ya Simba kufika pahala ambako inahitaji kufika. Lakini Mchezaji mwingine ambayo Simba kwa uhusiano alikuwa ni Segu Pocom, ambao imeonekana kwamba kuliko amchukue Segu Pocom.
Kome wa Yanga.
Segu Pocom, kuliko amchukue Segu Pocom kama kiungo mkabaji, kumbe lili wamemscout wakajua kwamba sio lili kiungo mkabaji, ni box box midfielder, itakuwa yale ya Baba Karisali. Kwa hiyo akili imehamia kwa Augustine Okejepha, kiungo kutoka Rivers United, naye pia kuna mazungumzo na inawezekana weekend hii dili lake ikamalizwa hivi karibuni na kamati ya usajili na viongozi hawa na wamekabidhiwa rungu la usajili. Niseme tu Augustine Okejepha kama anakuja na klabu ya Simba ni ndo atakuwa mtu sahihi kwenye kiungo cha ukabaji. Ukimwangalia anavyocheza, yani ukimwangalia namna ambavyo ananusa hatari, namna ambavyo analinda back four isiweze kushambuliwa, namna ambavyo ni mtaalamu wa kuzuia mianya, maana yake ball blocks, kuzuia space na mashimo, anacheza kwa intact ile compactness kwenye eneo la katikati, yeye anaishi kwa vitendo.